Hebu liongee bila woga.
Naitwa Ashimu Omari Mkanjauka, natoka kijiji cha Mnero Miembeni. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru, natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa afya nzuri na familia yako na Magufuli naye unaye ndani kwenye gari humo.
Ninaye we mama Magufuli, toka nje huko wakuone watu.
Tunakushukuru. Mheshimiwa Rais,
Haya, ngoja nimtoe kabisa umuone huyo mama Magufuli.
nashukuru. Haya.
Au hamtaki kumuona? Haya, toka hapa kabisa mbele hapo karibu na profesa hapo. Haya, wasalimu. Chukua maiki. Hapa nina Nachingwea.
Nachingwea oye! CCM oye! Mbunge wa hapa oye!
Haya, mmeona sasa. Haya mzee, endelea sasa.
Mheshimiwa Rais, pamoja na maelezo mazuri ya viongozi wetu tuliowachagua ndani ya wilaya hii, lakini sio wa kweli na sio wa kweli. Kwanza nakabidhi usalama wangu mikononi mwako. Inawezekana unapoondoka mimi nikawa kwenye kibano.
Hakuna atakaye kubana. Watabanwa wao.
Mheshimiwa Rais, ipo miradi ya wilaya ya Nachingwea ipo vijijini haitekelezeki, wanakudanganya. Moja, stendi hiyo hapo, wajasiriamali wanashindwa mahala pa kuuzia biashara zao, hakuna. Mbili, soko hilo hapo halina kitu, walimpa mkandarasi hajamaliza. Tatu, kuna redio walinunua, halmashauri walinunua redio milioni 200 ngapi sijui, imefungiwa kule, hela za walipa kodi zinaoza kule. Mheshimiwa Rais, maji Piruka hakuna, maji Ntua hakuna, maji Chimbendenga hakuna. Mnero Miembeni nakotoka mimi, maji yalikuja na mwenge, yameondoka na mwenge. Tukiwauliza utaalamu. Mheshimiwa Rais, Nachingwea ni wilaya kongwe ambayo kihistoria umeelezea kwamba nchi hii Nachingwea imechangia kupata uhuru Msumbiji, Zimbabwe na Angola, na ndio maana umepata historia ya kueleza kwamba na mikoa miwili ya Mtwara mmekosa kupata maendeleo kwa ajili mlikuwa mnawasaidia wapigania uhuru wa bara la Afrika, bara kusini mwa Afrika. Lakini Nachingwea hii, Ruangwa hiyo ya kwanza Nachingwea, Liwale hiyo ya kwanza Nachingwea, lakini majumba nenda huko utaona magofu huko, hakuna majumba. Wanakudanganya Mheshimiwa Rais. Nimelia na mimi ndio mkorofi. Wananiambia mkorofi, mimi mkorofi, viongozi wa hapa wananiambia mkorofi mimi. Mheshimiwa Rais, nipo chini ya miguu yako. Asanteni.
Asante sana. Njoo hapa mzee, njoo hapa, njoo hapa. Wewe sio mkorofi, njoo sogea hapa mzee. Simama hapa hapa. Unaitwa mzee nani? Mkanjauka. Umewakanjauka hawa kwa kweli, umefanya vizuri. Sogea hapa. Haya, mkurugenzi wa wilaya ya hapa, nataka ueleze haya yaliyoelezwa. Amwache huyu mzee, mwache hapa hapa. Huyu ni rafiki yangu kuanzia leo. Ninapenda wazee wanaosema ukweli, na ukweli siku zote utabaki ukweli. Mkurugenzi wa hapa, nataka unieleze kwa nini soko halijaisha. Nataka ueleze kwa nini redio mmenunua na mmeifunga kwa fedha za wananchi. Kwa nini stendi haipo? Haya mkurugenzi, eleza.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Nachingwea oye!
Wewe eleza ya wewe, acha.
Mheshimiwa Rais,
Wewe eleza hiyo miradi iliyotangazwa.
Mheshimiwa Rais, mradi wa stendi, ni kweli tuna stendi ambayo inaitwa stendi mpya. Stendi hii tumeifungua mwezi wa 8 na imeanza kufanya kazi.
Zungumza kwa sauti wakusikia hawa wananchi wenye stendi.
Stendi hii inafanya kazi. Kuna sehemu ndio Mheshimiwa.
Umeifungua mwezi wa 8. Kwa gharama ya kiasi gani?
Stendi hii ilijengwa miaka ya nyuma kwa gharama ya takriban kama milioni 200, ambapo ilijenga sehemu ya kupumzikia wasafiri. Kuna mabanda 12 ya biashara
Mabanda 12 ya biashara, ehe,
na sehemu ya kupumzikia wasafiri.
na sehemu ya kupumzikia wasafiri, ehe.
Kwa kipindi cha nyuma sisi tulikuta stendi hiyo imefungwa, kwa hiyo tulianza kuwekeza kwa kuongeza mabanda kwa kutumia mapato ya ndani, lakini mabanda hayo hayajaisha. Lakini tukaamua kufungua.
Mlitumia hela ngapi mapato ya ndani?
Tumetumia shilingi milioni 81.
Ehe. Jamani, naomba mumpe nafasi azungumze.
Tumetumia milioni 81 kujenga mabanda ya 26 hadi level ya boma pamoja na kumalizia choo na kufungua stendi ile ili iweze kuanza, kwa sababu ya eneo lile ni kubwa kuliko stendi hii ambayo ilikuwa inatumika. Alichozungumzia Mzee Mkaunja kwamba kuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya wajasiriamali, tukasema maeneo yale tutabidi tuwapimie na kuwaelekeza namna ambayo ya kujenga bora.
Kwa hiyo bado hamjawapimia.
Wameshapimiwa Mheshimiwa Rais na wameshakabidhiwa kwenye maeneo hayo hayo, wamekabidhiwa maeneo yao.
Mmewapimia wapi? Hayo hayo ya stendi.
Ndio.
Ehe.
Wamekabidhiwa maeneo wale wafanyabiashara ambao biashara zao zinahitajika pale.
Kwa hiyo wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawaruhusiwi kufanya kazi kwenye stendi pale.
Hapana Mheshimiwa Rais. Tuliowapimia ni wale ambao wanahitaji miundombinu ya kufanya biashara zao pale kama kina mama ntilie. Lakini wafanyabiashara ambao wanatembeza biashara zao kuingia na kutoka wanaruhusiwa muda wowote.
Ehe. Yajibu yote yaliyoulizwa na mzee Mchauka.
Kuhusiana na soko, tuna soko la zamani ambalo limehitaji ukarabati kwa kipindi kirefu sana, na ukarabati huu umekuwa unadaiwa takriban zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Sisi tulipokuja tumeamua kutenga, liko hapo jirani.
Soko liko wapi? Hapa kuna soko hapa. Humu barabarani kuna soko. Ndiyo soko hili. Na hili limetumika kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, kwenye ukarabati wa soko hilo umetumika jumla ya milioni 56 za mwanzo na milioni 15 kwa ajili ya kujenga meza sehemu ambayo haikuwepo budget hiyo.
Milioni
56 na milioni nyingine 15 zilizoongezewa.
halafu na bilioni. Kwa hiyo 15 kujumlisha na 56 zinakuwa ngapi?
Milioni 71 Mheshimiwa Rais.
Milioni 77.
71.
71. Soko liko wapi? Liko nyuma.
Liko nyuma hapo ukiingia.
Ehe. Na redio
Mheshimiwa Rais, kuhusiana na redio, halmashauri ya Nachingwea ilikuwa na mpango huo wa kufungua redio kwa kipindi kirefu, na wakati nimefika hapa tulikuta
una muda gani wewe hapa?
mimi na miaka 3 hapa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo miaka 3 bado hujaifungua hiyo redio.
Redio hiyo ilianza kurusha matangazo, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye alikuwa ni consultant wetu alifariki.
Kwa hiyo alipofariki na redio ikafariki na hela zote zikapotea.
Hapana Mheshimiwa Rais, kuna vifaa.
Na naona hapa kuna tatizo. Mzee, hebu njoo na wewe uelezee. Mwachie na huyo mzee aje. Naona hapa kuna tatizo. Nachingwea oye! Nachingwea oye! Haya, na wewe eleza mzee wangu. Taja jina lako.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa, najua mimi naitwa Ahmed Salum Kazumari, sameja wa jeshi. Muda uliopita nimeenda vitani Msumbiji, nimeenda Uganda, nimerudi, bado nipo naitumikia taifa hili. Lakini kubwa ambalo nitalizungumza mheshimiwa, hayo yote yaliyozungumzwa hapa, kutoka hapa kwenda sokoni mheshimiwa, hata hatua 200 hazitimii. Kutoka hapa kwenda stendi mheshimiwa, naomba hata kama maili 3 haifiki. Na kuomba mheshimiwa, kwa sababu umekuja kutusaidia sisi watu wa Nachingwea, na kuomba mheshimiwa, leo ulivyofika utusaidie ile kilio chetu kitulie. La mwisho mheshimiwa, katika jambo la korosho ulilozungumza, ninaomba mheshimiwa utusaidie kweli, na ukitusaidia mheshimiwa, sisi tunakupenda wewe mpaka hata kama utasema unaongeza maisha yako ya kura, tutakuchagua zaidi. Lakini kwa kero letu moja ya Kwa kero yetu hii ya korosho, kwa kero yetu ya korosho katika wilaya ya Nachingwea, tuna viongozi mheshimiwa watata hujapata kuona. Na kuomba mheshimiwa, maana nikitoa michozi itakuwa kama chizi, lakini nakuomba mheshimiwa, msaada wako kufika kwako sisi ndio neema kubwa.
Viongozi wa AMCOS, si ndio?
Wa AMCOS na afisa ushirika
Ofisa ushirika yuko hapa? Yuko wapi ofisa ushirika?
Asante. Anaitwa Bwana Chota.
Nachingwea oye! Jamani, naomba nikalione hilo soko sasa hivi.